Kutana na kimnyama kidogodogo, unatoa kucha kidogo, unatumia akili ndogo na nguvu ndogo, unakaminya, unawachia watoto wale, afu wewe unaendelea mbele. Tunasubiria manyati si mbele, kina Wydad nani huko National. Ndio sio wanatusumbua akili. Lakini hivi viswala hivi eti Yanga, EF Prison, hivi ni vijiswala hivi. Hivi vikukutana na Simba vinaminywa. Yaani tunakuminya kivyo vyote hivi. Ndio jana umeona tumekutana na mtu ambaye katupigia ndugu yetu. Yule mwamba kampiga ndugu yetu. Unajua Simba na Yanga ni mapacha. Ule ana Doto. Sasa wewe kama umempiga Kulwa hivi Doto anakuacha. Ndio jana si alikupiga ngapi mtani? Mbili.
2-1.
Tumelipa jana. Umeelewa? Yaani sisi tunakulipia wewe usiwe na wasiwasi. Umeelewa? Kwa hiyo yani 2-1 2-1. Ile inaitwa matunu tudani. Comes around goes around. Tumekusha kulipia deni, usiwe na wasiwasi. Wewe sababisha madeni. Ukienda tena huko sababisha deni, sisi tunakuja tunalipa. Yaani wewe usiwe na wasiwasi. Robertinho yupo kwa ajili yako. Kwa hiyo moja kwa moja tunaiona kabisa kuelekea kwenye dabi. Dabi mimi amshua. Yaani pointi 3 ninazo. Yaani mpaka tunakutana kwenye dabi umwamba nitakuwa nishamwacha pointi 6. Nikicheza na kipolo changu na Mashujaa. Kwa sababu Mashujaa naye ni kisungula. Afadhali ya Yanga swala, Mashujaa ni sungula kabisa. Sasa yule si anamkabidhi vitoto tu vina mtimba timba. Kina Chilunda nani nani ndo anaenda anamkamata, analiwa. Lakini nina uhakika kabisa mechi ya dabi tarehe 5 Yanga ana chake kwa sababu zifuatazo. Kwanza nina kocha mkubwa barani Afrika. Maana kama umemzidi kocha wa National Al Ahly, kuna kocha mwingine. National Al Ahly ndio timu namba 1 wajumbe. National ndio timu namba 1, ndio yenye kocha mkubwa. Kila kitu cha National maana yake ni namba 1. Unapozungumzia National ni namba 1. Kocha wa National namba 1, grade ya wachezaji namba 1, utawala wa National namba 1, ligi yake ya Egypt ni namba 1. Sasa tumebakisha nini? Umeelewa? Na Nature sio kama tunambahatisha National, National tumbahatishi. National tushakutana naye mechi 8. Yeye kashinda 3 nyumbani kwake. Simba Sports Club imeshinda 3 nyumbani kwake. 6 zoe. Alafu hizi mbili tuliocheza juzi, yeye kaja hapa kapata sare na sisi tumeenda nyumbani kwake tumepata sare. This is a derby of Africa. Hii ndio derby ya Afrika. Maana yake hakuna mbabe. Nature ya mechi imebakia hivi. Sasa kama wewe unaweza kushindana na National hivi ndugu yangu, sasa wewe ujionee huruma kweli? Yetu unakaa kabisa tarehe 5 unasema utaifunga Simba. Wewe una hatari. Yaani mtu atoke kubeba dumu la lita 20, alafu mpe kikombe eti cha maji hicho umwambie eti ashindane nacho. Hichi si anakiinua na kidole kimoja hivi. Yaani hata uombe dua gani? Kwanza mna maneno yenu unasema mpira ni shetani. Sasa unamwomba Mungu labda uombe kwa shetani. Hamna dua. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona Yanga anaenda kupotea. Sababu ya kwanza, Simba imetoka kucheza mechi nzito. Yaani imetoka kupata kipimo sahihi. Grade ya mwisho ya Afrika Simba amecheza nayo, ametoa nayo sare. Yaani ametoa nayo suluhu hapa na ugenini. Kwa hiyo hii moja kwa moja Simba alibeba dumu la lita 20, sasa anaenda kubeba kidumu cha lita 5. Kwa hiyo kitakuwa chepesi, tunatembea nacho tunavyotaka. Yaani Yanga ni sawa sawa na kidumu cha lita 5. No doubt. Sababu ya pili, Yanga ameshakutana na Robertinho mara 5. Hii ya 6. Umeelewa? Hii ya 6. Katika mechi 5 Yanga alizokutana na Robertinho, 2 alikutana na Lions Sport, kachapika. Umeelewa? Kaja akakutana na Vipers, kachapika. Kaja akakutana na Simba mechi 2, kachapika. Umeelewa? Kwa hiyo mechi zote 5 Yanga hajawahi kupata matokeo kwa Robertinho. Robertinho kwa hiyo anaijua Yanga vizuri tu. Na ndio maana walikuwa wanaeneza propaganda ili mwamba aondoke. Lakini amepata mawakili, tunaojua historia ya Robertinho, tumewaelewesha mashabiki wenzetu, tumewaelewesha viongozi, pila ndo lile. Eti aondoke kisa biliani. Biliani umeliona jana lile. Ball position kipindi cha kwanza 80-20. Shoot on target kibao.
Watu wanaingia kwenye 18 wanavyotaka. Yaani ulikuwa unaonyeshwa mpira. Na pale ndo Simba katoka kwenye fatiki. Yaani wachezaji wana fatiki. Wamecheza mechi kubwa mbili, wakawa na relax wanapumzika. Yaani wananuanua visu, wanajiandaa tarehe 5. Ndio jana umeiona shughuli. Hiyo fakta ya pili. Kwa hiyo Yanga hajawahi kupata matokeo kwa Robertinho. Mechi 5 kakutana nazo zote, Yanga amechapika. Tena anachapika goli nyingi nyingi, goli mbili mbili. Kwa hiyo mimi sina doubt kwa kocha. Cha tatu, mifumo ya Robertinho. Robertinho ni mwalimu ambaye asomeki. Yaani Robertinho wewe ukija hivi anakuja hivi, ukija hivi anakuja umo umo ndani anakubadilika. Cha nne, kikosi cha Simba. Simba ina wachezaji grade A takribani 7 kwenye kikosi. Umeelewa? Mmemwona Miquissone yule, mlikuwa mnasema Miquissone ana kitambi. Umeona shule ya Miquissone jana? Hajapoteza hata mpira mmoja jana. Yaani anaingia kwenye 18 anafanya anavyotaka. Umeona through pass ile? Hebu tafuta goli hata moja la Yanga nitajie hapo lililowahi kufungwa goli kama lile. Magoli yenu ndio yale yale na Azam, faulo limepigwa kule. Pum, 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 limemgonga huyu, limegonga hapa, tu amekosea, refa kaacha faulo, goli. Ndio magoli yao kurukumvava yanaitwa. Lakini goli yani zipigwe pasi, jana zimepigwa pasi 8. Pasi ya mwisho inamkuta Luis Jose Miquissone. Umeona ile pasi, kile kibao kilichopigwa pale, utafikiri Luka Modric. Kubeki ukubeki, mpira unapita hapa, beki hata kusogeza mguu nyonga anakataa. Mwamba ile pasi ya pili na Singida ilipigwa kama ile. Hatubahatishi. Yaani hatubahatishi. Mwamba anaenda, kipa anaitwa, angekuwa Mzinze pale angepiga mshuti ambabue kipa. Mwamba ameilobu ile chwa. Yaani kiulaya ulaya ile chwa. Hapo hakutaka shari. Sasa huyu kipa nikimgonga hapa refa anaweza kaeka faulu. Maana marefa yenyewe waaminiki. Kamluka, kamkataa na kipa kaenda hewani Moses Phiri. Alafu anatua chini siwaelewi. Kwanza kapiga hivi siwasikii kama kawaida mzee. Watu tunaenda na saluti. Jamani nyewe Moses hatari. Alafu Robertinho anamchukia Moses Phiri. Kuna kocha anayemchukia mchezaji wake anayempa matokeo. Yule anafugwa. Yule anafugwa. Yaani ukitaka kobra akuue vizuri. Akishaingia kwenye shimo wewe mchokonoe chokonoe mle, akitoka humo ndio yule alichofanywa yule. Yaani Robertinho hana tofauti na Pep Guardiola. Robertinho hana tofauti na nani? Na mzee wa Gigging Place. Klopp. Klopp Sungala za kaamua atakamchukua Sadio Mane kaa jukwaani huko. Mo Salah kaa jukwaani huko. Luis Diaz ingia hapa, ingia nani? Diogo Jota. Yaani hiyo kuna mechi kubwa mbili mbele zinakuja. Hawa wanatua sumu. Ndio Moses Phiri jana unaona kapasha misuli anakusubiri. Nyo. Hii ndio Simba. Simba hakuna mchezaji mbovu. Umeona Chilunda jana? Inakuja anakaa hapa anashusha, anafungua pale anaingia. Yaani Simba hakuna kibovu. Zile ni grade A. Wewe sasa hivi ndo mfano unaambiwa haya rudieni huyu hapa, hapa kuna ngoma hapo. Unaenda na nani? Mechi zote mbili man of the match ni nani? Fabrice Mwamba Ngoma. Arudieni haonekani. Wewe unafahamu mchezo na nani na Ngoma tayari huko Kongo timu ya taifa ujue kashaitwa. Yaani bado lakini tayari jina lishapendekezwa. Vyombo vya habari vinazungumza. Ngoma asipokuja tunaandamana. Sio masiala. Sijui umenielewa. Sababu ya nne, utawala wa Simba. Utawala wa Simba uko makini sana. Jana mwamba mmoja kiongozi mkubwa kabisa wa Simba anaambia dogo, zikija mike jitambe. Weka hata milioni. Hao wanakufa kuanzia 2. Yaani anaebisha hapo, wewe Ijumaa njoo na laki yako hapo. Mimi naweka laki 2, Yanga akifungwa goli moja kula wewe. Yaani wewe kikosi kile, yaani mimi nitoke nicheze na National. Mechi mbili na National. National Rally. Kwani mechi ile ya 2-2 sikuweka hela hapa, mliweka? Mechi iliyokwisha 2-2 niliweka laki na nusu hapa. Weka laki, mimi naweka laki na nusu. Goli moja umekula wewe, mliweka? Njoo Ijumaa na hela yako hapa. Yaani wewe kikosi kile mimi wewe nikufunge goli moja. Messi shangilii na Mike nitazikimbia. Yaani Simba akishinda goli moja mimi Mike nasikimbia. Goli moja nikufungie goli moja.
Mimi mwamba mimi nakupiga tatu.
Kwanza mifumo yako. Mwamba naongea naye Juzi naongea naye Mwamba. Mimi naongea naye unajua Robertinho kama tunavyoongea hivi. Ananiambia hakuna timu rahisi kuisoma kama Yanga. Kwanza mwalimu wao hajui hata kubadilisha mfumo. Wewe ushawahi kumuona wewe Yanga lini tangu angalia mechi za Yanga za kimataifa, za ligi, wewe umeona amebadilisha staili ya mpira? Simba jana amebadilika mara 4. Yani on the pitch during yani 90 Robertinho anaamua na ugawa muda mara tatu. Anaweza kama dakika 30 nacheza toto, dakika 30. Umeona dakika 30 za kwanza jana toto football. Umeona lile toto lililopigwa pale? Dakika 30 nacheza direct, dakika 30 nacheza Tanganyika Mpulule. Unajua Tanganyika Mpulule? Hiyo baba, hiyo haina formula. Ukimwona John Bocco kaingia pale, pale inachezwa Tanganyika Mpulule. So hiyo mfumo huo unao. Hiyo inaitwa no formula, no format. Unatafutwa hiyo. Ndio naambia Bocco, hey, kiwanja kibovu hicho, twende baba. Hiyo utajifunga mwenyewe, utafanya nini? Wewe unacheza na Simba. Wewe si umeona shughuli ya jana? Unaona fikiri walivyokuwa wanakosea wale? Ile ni gigging press inaitwa. Eti mtu anashangaa gigging press. Ile ndio yani unapocheza na Liverpool, Klopp anapotaka jambo lake lazima mipira uwape. Yaani kila mtu anakamatwa, utoki. Kipa anzishi mpira. Yaani kule mpira uanzishi kwenye hadi yako ile 30 yako. Yaani uwanja unagawanywa mara tatu. Zone of attacking, zone of holding, zone of what? Zone of defensing. Zone of defensing si huko hatukai. Sisi tunakuja kukaa kwenye holding hapa. Yaani mabeki wa Simba wanakuwa kwenye holding katikati. Alafu ile zone of attacking ya kwako ile ambayo wewe ndio defending, sisi tunakuja kuattack. Ile kila mtu ana mtu, aanzishiwi mtu mpira. Na ukisema kipa aipige ndefu, mipira yote inaishia kwenye mabeki wa Simba. Ngoma inarudi huko huko. Umeona ile imepigwa dakika 30. Ile inaitwa gigging press. Unapozungumzia gigging, gigging maana yake ni sasa mali likipita hapo. Kama halijatia gigging gear, huwa linatembea kama kawaida. Likitia gigging gear lami yote inavunjika. Wote amkai. Gigging. Kandamiza, kandamizo. Ndio maana neno gigging. Ndio ile jana ile. Yaani watu wanakukabia juu kwako. Sasa ule mpira ule hakutaka kucheza sana kwa sababu Robertinho kachungulia, kaona mwamba upo. Umekuja shule. Mbona kuntaarifu shekhe? Kaonekana wewe muhuni. Sasa hapa ngoja nikuonyeshe. Likapigwa lile pira ndio anapigwa Yanga. Mama mzazi nakwambia, Yanga dakika 45. Majibu yashapatikana. Pira lile lililochezwa jana dakika 30 ndio anachezwa Yanga dakika 45. Hiyo injinia kule kiti akikaliki ataka hivi, ataka atako moja hivi. Koti lile atakuwa na wewe unafanya mchezo na ule mpira wa jana. Watu wote tunaangalia nao mpira wasema Yefu kapoa hela. Angalia, eti unampa mpira vipi watu washaamua. Kila mtu ana mtu. Wewe mpira unauanzia wapi wewe? Ile inaitwa gigging place. Football. Ile ndo Klopp sasa. Yaani ile Klopp ukiona huku kuna Alexander Arnold, huku kuna Robertson. Katikati hapa kuna Matip, kuna Van Dijk. Afu wote hao wanakuja kwenye katikati ya mstari namna hii. Van Dijk ndo anakaa kwa nyuma. Kulia huku kuna Diaz huku, kushoto huku kuna Mo Salah. Kuna Sadio Mane kipindi kile, hapa kuna Firmino. Baba ni hatari, yani wale watu kila mtu kule mbele anamkamata mtu. Mpira uanzi. Yani lazima upige. Ukishaipiga long ball tu Van Dijk anairudisha kwa kichwa. Da, watu wanakamata Diaz tuondoke. Wewe unafanya mchezo wewe. Ndio mpira ule wa jana ule. Ule umechezwa kidogo. Yaani Simba ni sawa sana, mfano unataka kuna movie fulani iko Bongo movies ile. Huwa wanaita trailer. Unaonyeshwa trailer kidogo pale. Pap, Gabu anafanya mambo yake afu unaambiwa coming soon. Ile jana coming soon dogo.